Mimi na wenzangu tumekuja hapa kuwaambia, na unajua sasa tuko ile serikali ya mapana na marefu. Mmesikia hiyo serikali? Mmesikia serikali ya mapana na marefu? Wengine wanasema serikali ya mapana, marefu na kina. It is deep and wide and broad. Mmesikia hiyo broad based government? Si mnaona tuko na Hassan Joho waziri? Si umeona Ali Mnyazi hapa? Si unaona huyu Mishi Mboko? Si zamani tulikuwa kambi tofauti, lakini sasa Rais Ruto na aliyekuwa waziri Raila Odinga tumesema Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya, na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie Tana River haitawachwa nyuma tena. This time round the country must develop equally, and Tana River and other parts of coast, other parts of Kenya, which sometimes have been left behind, we must make sure that we now walk shoulder to shoulder, all the 47 counties, as brothers and sisters accessing equal development. Iko watu walikuwa wanazunguka hapa wakiongea mambo ya kugawanya taifa kati ya wale walipiga kura mrengo huu na wale walipiga kura mrengo ule mwingine. Na hao viongozi wakasema ati wale hawakupiga kura kuchagua William Ruto kama rais hawatapata maendeleo. Rais Ruto ametutuma tuwaambie hivi watu ya Tana River, wale ambao mlimpigia kura, anasema asante na anaomba hata siku hiyo ingine mpigie kura. Wale ambao hawakumpigia kura 2022, vile vile amesema msitishwe na mtu yeyote. Kura ni haki ya mwananchi, na kura ikipita mwenye anachaguliwa ndiye anakuwa kiongozi wa wote. Kwa hivyo msitishwe, lakini anaomba huko mbele safari hii mpigie kura kama hamkumpigia siku ile ingine. Sio ni sawa jamani? Ni two term. Ni two term ya ukweli ama mnaniadaa jamani? Ni two term ya ukweli? Ya ukweli. Nikisema harambee basi mseme two term. Harambee! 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 Basi kwa hivyo mimi ni hayo tu kwa sasa, na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila? Watakuja hapa Garsen, watakuja Bura, watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Sisi ni taifa moja. So watu ya ukabila wakikuja hapa uwaambie wajitafutie shughuli ingine, kwa sababu waende wasiende, waende wasiende, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende, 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 waende. Bas, kwa hivyo yeah, baadaye. So baadaye ule hajaongea tampatia nusu dakika aongea hapo mwisho. Itapeana saa ngapi? So we ngoja, kwa sababu tuko na safari kwenda kule Bura. Tukiondoka hapa baada ya wimbo wa taifa, tutaacha mbunge wetu Ali Wario hapa ama namna gani? Ama utaacha nani? Utawachwa? Si utawachwa? Ndio uchunge hii maneno, ndio uambie wananchi vile distribution itafanywa. Ni leo, ni leo. Hapa hapa.
Sasa nasikia kuna microfinance hapa inaitwa Enterprises. Nimeambiwa hii mambo yetu yote itamaliziwa vikundi vyote hapa siku ya leo. Situache mbunge watu hapa ndio awapange jameni. Wacha sasa nitangaze.